BMG pamoja daima.
Mabinti zetu leo wanavaa uchi, anatembea uchi, nguo imembana, kinguo kifupi, akiambiwa ainame hawezi akainama. Lakini cha kusikitisha, hawa watoto wanavaa hivyo barabarani, hawachukuliwi hatua aina yoyote, huenda wakati mwingine hata mashuleni. Lakini pia cha kujiuliza katika hilo ni kwamba mtoto alipotoka nyumbani, mzazi alimuona au mzazi hakumuona? Na ikiwa mzazi mwenyewe naye hayupo katika mtiririko wa maadili, je, walimu kule shuleni walimuona au hawakumuona? Kupitia hiyo kauli, naiomba serikali ilitilie mkazo kabisa swala hili la mmomonyoko wa maadili, hasa kwa watoto wetu wa kike kwa kuvaa uchi. Lakini pia na viongozi wa chama na serikali nao pia tunawaomba waangalie mfano mzuri kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu, mama ambaye ni mama amejivaa nguo zake nzuri, kaweka ushungi wake na anafanya shughuli zake akiwa katika stara. Tunapozungumza stara, hatusisemei kwamba ambaye sio Muislamu alazimishwe na yeye kuvaa ushungi, alazimishwe kuvaa juba, lakini inapendeza mama avae nguo pana, nguo ndefu, nguo itakayofika. Kama ni mama ambaye si wa Kiislamu avae nguo iliyo chini imevuka magoti yake, nguo haimshiki. Wakati mwingine tunasema kina baba ni wabaya, wanawabaka watu watoto, lakini na sisi tunachangia katika hilo, kwani ni wenyewe tunatembea uchi. Waislamu imani yetu inasema wanaume wote ni wagonjwa. Sasa kwa kuwa ni wagonjwa, wanapoona tiba ndio hapo sasa roho zinawachochomoka, inabidi wafanye vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo kama tutawavisha watoto wetu vizuri, tukawakemea, tukawavisha mavazi yaliyo mazuri, mavazi ya stara, ina maana hata vitendo vya ubakaji vitafanyaje? Vitapungua.
Tumeandaa maombi haya kwa ajili ya kuombea viongozi wetu, kwani wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi ambazo zinaonekana kwenye jamii. Hivyo tumefanya ili tuweze kuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, aweze kuwasimamia, awape afya njema, ili mipango na mambo wanayoyafanya yatokane na Mwenyezi Mungu, kwani bila kuwa na Mwenyezi Mungu hawezi kutimiza mipango yote na malengo yote aliyojipangia. Hivyo tumeandaa maombi haya ili kumtia moyo Mheshimiwa Rais aweze kuchapa kazi, ajue sisi pia vijana wa Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu.
BMG pamoja daima.